Good morning, karibu AYO TV na millardayo.com. Leo ni Novemba 10, 2018. Karibu tuweze kuziangalia habari kubwa ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, pia katika kurasa za nyuma kwa asubuhi ya leo. Tayari gazeti la Mwananchi limekwisha nifikia, Tanzania Daima, Habari Leo, Nipashe na gazeti la Udaku, gazeti la Risasi, bila kusahau magazeti mahususi kabisa kwa ajili ya kuandika habari za michezo. Tuko nao Vodacom na nazo sababu 100 za kufanya uendelee kutumia mtandao wa Vodacom. Kwa sasa tuko katika kugawana kile ambacho kipo. Naposema hivyo namaanisha kwamba pale unapofanya muamala au pale unapofanya manunuzi yako kupitia Vodacom, hasa kupitia M-Pesa, utoe salio au mtumie mtu salio, unapewa tuzo point. Hizo tuzo point ukipewa na Vodacom, bana, good news ni kwamba unaweza kuzifanyia manunuzi kwa wakala au unaweza kuzibadilisha kuwa kifurushi. Unachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 149 nyota 01 ukaenda namba 10 tuzo point. Baada ya hapo fuata hatua, nenda kwenye kuvuna pointi. Ukifika kwenye kuvuna pointi ndipo ambapo wewe utaamua pointi zako ziwe nini. Mimi ni Pasco Mwakioma na nianze na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele kuweza kufahamu limeandika nini, lakini nikwambie tu habari nyingi ni zinatoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu limeanza ndani ya wiki hii hapa ambayo inaelekea kuisha. Gazeti la Mwananchi yenyewe linatuambia mnyukano wa korosho wazidi kupamba moto. Mnyukano wa korosho wazidi kupamba moto, akiwa amenukuliwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ikiwa imesema agizo wanunuzi waliojiandikisha na wale ambao wamekuwa wananunua kwenye minada lakini kwa kiasi kidogo wahakikishe ndani ya siku hizo 4 wameleta barua. Lakini Serukamba amenukuliwa naye akisema mtazamo tuko kwenye soko huria, kurudi kwenye commanding soko maana yake lazima tulete tume ya bei. Tukileta tume ya bei inabidi turudi kule kule. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Lakini la habari nyingine anasema Profesa Kabudi Zitto watoana jasho bungeni. Lakini habari nyingine anatuambia wiki ngumu kwa Waziri Kamwelwe bungeni. Wiki ngumu kwa Waziri Kamwelwe bungeni. Katika habari za kijamii, mgonjwa wa kwanza kupandikizwa figo Muhimbili azungumzia changamoto anazozipitia. Lakini mbegu za GMO zinavyoweza kuwaepusha wakulima na viuatilifu ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Msondo Ngoma, nyani mzee katikati ya jiji la Dar es Salaam miaka 54. Lakini habari nyingine inasema Lulu ahesabu saa kumaliza kifungo. Lulu ahesabu saa kumaliza kifungo. Katika upande wa habari za michezo, Simba hiyo Swaziland. Ni Simba hiyo inayocheza na Swaziland. Yanga sasa wameungua rasmi Manji. Yanga sasa wameungua rasmi Manji. Hivi ndivyo inaonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo nalishuhudia kwa asubuhi ya leo. Na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi gazeti la Mwananchi. Nikilishika gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru linatuambia CCM yaunda kikosi kizito. Ni siku 1100. CCM yaunda kikosi kizito ni cha vigogo waliosambazwa nchi nzima ili kujiimarisha. Wamo Mama Samia, Majaliwa, Pinda, Bashiru. Lakini habari nyingine inasema Makongoro, Pemba, Ndugai, Unguja. Kikosi hicho kuna picha ya ramani hapa ikiwa inaonyesha jinsi watu walivyotawanyika katika Tanzania. Lakini habari nyingine inasema yajue mambo 10 yaliyoipaisha mfumo wa digitali, wanawake, vijana, fedha si kigezo. Habari nyingine inatuambia serikali yashushia rungu wanunuzi wa korosho. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. TCU yapinga kufuli vyuo vikuu vingine. Habari hii inapatikana kwa undani wake katika ukurasa wa 4. TAKUKURU ya kamata wafanyabiashara 10 jijini Dar. Uhuru weekend hilo. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru linasema Yanga ya ufyata mkia, lakini Serena kubadili mapigo, ni mcheza tennis huyo, lakini Ozil awindwa, Umud amwaga mboga, Simba kuikaribisha Mbabane Swallows. Habari katika ukurasa wa 31 kwa undani wake. Gazeti la Uhuru linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Nishike gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, miaka mitatu, kesi 13, madai bilioni 400. Waziri Kabudi ashindwa kumjibu Zitto ahadi ya shilingi bilioni 700 za Acacia. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. TCU yazuia vyuo vinne kudaili. Lakini habari nyingine inatuambia mapigo matano ya Trump ndani ya Democrat. TAKUKURU sasa kutaja wakwepa kodi sugu. Lakini habari nyingine inatuambia wanafunzi 10 wa shule za msingi watiwa mimba. Mbunge CCM ataka bangi iruhusiwe, aponda mdahalo wa kuisifia serikali UDSM. Lakini wanunuzi korosho wapewa siku 4. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Nigeukia upande wa habari za michezo, nasema Simba yapelekwa kwa King Mswati, Mtibwa Sugar mikononi mwa Northern Dynamo ya Shelisheli, JKU zimamoto kazi wanayo, Yanga ya salimu amri, uchaguzi kama kawaida, Linga Langala achukua mikoba ya Manji. Lakini Kakolanya Zaid wazua ofu Afrika ya Kusini. WCB wamchokonoa Rich Mavoko Wasafi Festival. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Nishike gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatuambia waziri agoma kumjibu Zitto, ni swali kuhusu makinikia na kesi za bilioni 400 ambazo Tanzania imeshtakiwa ughaibuni. Lakini wanunuzi wa korosho kitanzini, serikali yawapa siku 4 ichukue hatua. Lakini mbunge atetea biashara ya bangi. Ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lugola, serikali haijaruhusu na haitaruhusu ushoga kamwe. Nigeukie katika upande wa habari za michezo, anasema Simba yapiga hesabu kuishusha Azam FC, lakini kocha asema hana hofu na kipolo cha Yanga wanaolingana nao pointi. Mata njia panda Manchester United, lakini uchaguzi Yanga njia nyeupe. Hivi ndivyo linaonekana gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi gazeti la Nipashe linaonekana namna hiyo. Naliweka pembeni gazeti la Nipashe na shika gazeti la Mtanzania linatuambia kutumbuliwa balozi Kidata pasua kichwa, hisia za kushtakiwa za tawala, Ikulu yaitupia mpira wizara nayo yarudisha. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini wanunuzi korosho sasa wapewa amri, lakini serikali yafunguliwa kesi 13 madai ya bilioni 425 mahakama za kimataifa. Habari nyingine ikiwa inasema wafanyabiashara 10 Kariakoo mikononi mwa TAKUKURU. Kimataifa, mapya mengine yaibuka kifo cha mwandishi Khashoggi. Ni habari hiyo katika gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Upande wa habari za michezo anasema Simba washindwe wenyewe ligi ya mabingwa Afrika, lakini Danny Welbeck avunjika enka. Hivi ndivyo inaonekana gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo nalishuhudia kwa asubuhi ya leo, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana namna hii hapa. Nishike gazeti la Habari Leo, gwiji la habari lenyewe linatuambia tume ya vyuo vikuu yazidi kung'ata. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Kampuni zisizonunua korosho kufutiwa leseni. Lugola, Tanzania hairuhusu ushoga. TAKUKURU yaanika maduka 10 yanayokwepa kodi Kariakoo. Katika upande wa habari za michezo, Habari Leo linatuambia Simba kuanza namba 8, Taifa Stars yaendelea kunoga, lakini hatimaye Yanga yakubali yaishe. Ni gazeti hilo la Habari Leo. Hii ni ambayo inaonekana gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Nishike gazeti la Risasi lenyewe linatuambia ni majanga juu ya majanga, mama wa Amber Rutty avamiwa auawa. Kuna picha ikiwa inamuonyesha Amber Rutty mama yake, kuna RC Paul Makonda, lakini pia kuna RPC wa Ruvuma. Baba amlilia Makonda, inasikitisha sana. Waziri mkuu aobana wanunuzi wa korosho. Waziri Kabudi, Zitto hapatoshi bungeni. Babu Tale hawa ana nafasi WCB ni yeye tu. Katika ukurasa wa nyuma linasema simanzi, mume amuua mkewe gesti, ndugu wa marehemu wasimulia mambo mazito. Mai kwa buti Lazari wa Bongo tumekaa ise. Hivi ndivyo inaonekana gazeti la Risasi katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Nihitimishe kuangalia habari hizi katika gazeti la Mwanaspoti linasema Kagere Okwi hapa fresh tu, wawa nyoni kazi wanayo Eswatini, lakini Makambo ajibu wahama jiji, mrithi wa Manji Yanga kupatikana kwa 200,000 tu. Kali tano za kibabe Man U Man City. Jipange Pep Bado anasubiri kwa Jose Mourinho. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma inaonekana namna hii. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Endelea kuwa karibu na Millard Ayo kwa taarifa zote ambazo zinakuwa zinatufikia kwa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.